بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Na darsa hii itakuwa ina mnasaba na huu mwezi wa Ramadhan ambao uko mbele yetu, ili kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanaambatana na mwezi huu. Maana unakutia watu wengi wanafunga, lakini unakutia wafahamu mambo mengi ambayo yanaambatana na mwezi huu. Tamhidun, utangulizi. Tamhidun, utangulizi. Sin, ma huwa as-sawmu? Jim, as-sawmu lughatan al-imsak. Nukta namba ya kwanza, namba moja, swali, ma huwa as-sawmu, ni nini hiyo funga? Maana tunaposema funga tunamaanisha nini au ina maana gani? Na kwamba muda mwingine inawezekana mtu akakuuliza, "Yaani sio unafunga, kwani kufunga ndo nini?" Sasa baada utoe maelezo ya kielimu utaanza kutoa maelezo si kufunga, kutokula kuanzia saa fulani, yani maelezo ambayo hataeleweki. Kwa hapo tunajua kwamba au tunafahamu ni nini maana ya hii funga ambayo tunataka kuifunga. Bi maana unakuwa unakifanya kitu una elimu nacho, sio unakifanya kitu kwa nini? Kwa mazoea. Ma huwa as-sawmu, ni nini hiyo funga? As-sawmu lughatan, funga kilugha ni al-imsaku, kujizuia. Ndio maana nini? Maana ya neno saum au siyam upande wa kilugha, bi maana kujizuia na jambo fulani. Wa shar'an, na kisheria, al-imsaku 'anil mufattirat min tulu'i al-fajri ila ghurubi ash-shamsi ma'a an-niyya. Na maana ya funga kisheria ni kujizuia kutokana na vinavyofuturisha. Al-imsaku 'anil mufattirat, kujizuia kutokana na vinavyofuturisha, min tulu'i al-fajri, tangu kuchomoza kwa alfajiri, bimaana alfajru thani, ile alfajiri ya pili ya kuingia salatu alfajri. Min tulu'i alfajri, tangu kuchomoza kwa alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Maana huu ndo mwanzo wa funga na mwisho wake. Lakini pamoja na kujizuia kutokana na vinavyofuturisha tangu kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua, iambatane ma'an niyati, pamoja na nia. Bimaana ukiyafanya haya yote pasi na nia, bimaana saumu yako haitosihi. So umekosa miongoni mwa vigezo ambavyo inapelekea funga yako isihi, ambayo ni nini? Ni nia. Bila shaka jana tulitia taarikhi fupi ambayo inaambatana na nia. Watu wengi sana wanakosea upande wa nukta hii, upande wa nia, na kama tulivyotoa mwongozo kwamba nia katika ibada haitamkwi. Kutamka nia katika ibada ni bid'a, ni uzushi, maana jambo ambalo halijathubutu au halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kwamba mtu kufunga kesho leo baada al-maghrib au baada al-isha anaanza kunuia, au kama ni imamu wa msikitini, hususan katika hii misikiti ya watu wa bid'a, kwamba akishamaliza kuswalisha salatu al-isha kabla ya kuingia salatu tarawih anaanza kunuiza maamuma zake, nawaitu sauma ghadin, si nini. Kwa nini ujue kama kesho unafunga? Maana hapo sasa anawatamkisha nini watu. Sasa kama ingekuwa nia inafaa, kwa nini kabla ya kuswali usiwatamkishe nia, watamkishe nia ya kufunga? Kama ingekuwa inafaa kwamba kutamkisha na nia, ingekuwa kila swala hiyo salatu alfajr sawu sufufakum, shapanga safu wewe na waitu na wanuiza maamuma zako, japo jambo lenyewe halifai. Sasa kwa nini ibada hii unatamkiza nia, hii au utamkizi nia? Na zote ni ibada. Na kwa nini baadhi ya ibada unatamka nia na baadhi ya ibada hutamki nia? Miongoni mwa ibada ambazo wao watamki nia au ni tabia kutamka nia ni kutoa sadaka. Wewe angalia tu kwamba labda kama mnachangisha sadaka hapa, bwana jamani, tunachangisha sadaka kwa moja mbili tatu. Kutoa sadaka ni ibada, sadaqatu burhan. Sidhani kama kuna mtu wakati anatoa sadaka atasema nakusudia kutoa sadaka hii sijui kwa ajili ya Allah ili anilipe. Kwa nini utamke na wakati ile ni ibada? Lakini unaposwali unatamka nia. Sasa kwa nini kwamba ibada zote tunazifanya kwa ajili ya Allah, kwa nini hii unatamka hii utamke na zote ni kwa ajili ya Allah? Kwa hiyo kusema kwamba huyu Allah ajui kama hujatamka au inakuwaje? Kadhalika kama nilivyotoa mfano kwamba muda mwingine inawezekana mtu akawa anakitamka Anatamka kitu katika ulimi, lakini kile anachokitamka akipo ndani ya moyo. Allah subhanahu wa ta'ala anawalipa watu kwa kuangalia vilivyokusudiwa na mioyo yao, kama tulivyotoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna Allah la yanzuru ila qulubikum, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwatazami sura za watu wala miili yao wakati wa kuwalipa matendo yao, lakini huwa anatazama mioyo yao na matendo yao, bimaana anatazama vile ambavyo vilivyokusudiwa ndani ya nini, ndani ya moyo. Sababu kwamba mwingine inawezekana unatamka kitu lakini kile unachokitamka ndani ya moyo hakipo. Mfano, mtu nia yake ya moyoni iliyomsukuma kutoka kwake kuja msikitini hapa, ngoja kwanza nikaangalia mazingira ya msikiti, au ngoja niende kupeleleza jambo fulani, nia ya moyoni. Alafu anakuja hapa kwenye kupanga safu anatamka nia, nawaitu salatu alfajiri istimamuma lillahi ta'ala, Allahu akbar, lakini nia yake ya moyoni iliyomtoa kwake kuja hapa si hiyo. Hivi Allah atamlipa kwa nia ipi, aliyoitamka au aliyoikusudia ndani ya moyo? Hii kusudia ndani ya moyo. Kwa hiyo ndio julisho kwamba muda mwingine mtu anaweza akawa anakitamka lakini kile anachokitamka ndani ya moyo hakipo. Kwa hiyo kwamba ukiona unafanya ibada unatamka nia, lakini ndani ya mwenyewe, ndani ya moyo haipo, hiyo ibada yako hauna. Sababu innamal a'malu binniyat, matendo yote hukubaliwa kwa nia. Kwa kadhalika funga. Na hii funga tunayokabili hapo mbele ni funga ya faradhi. Na funga ya faradhi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye asielaza nia mpaka kuchomoza kwa alfajiri, maana siku hiyo hana funga. Bimaana labda jana ile mpaka inafika leo hujanuia kwamba mimi kesho nitafunga, bimaana siku hii uje kuilipa. Sababu tofauti na funga ya sunna, hii funga ya faradhi kwamba inabidi nia uinuie kabla hujafika ile siku, maana kabla haijachomoza ile siku. Kwa hiyo kwamba ni nia katika saum ni kule kukusudia kwamba mimi kesho nitafunga. Bila shaka unajua unafunga kwa ajili ya nani ili upate nini, ndio nia tu basi. Ile kusudio ambalo linakupelekea wewe kufanya hilo jambo ni nini? Kwa mtu anajua kwamba kesho anafunga, lakini anatamka leo nia, haina hadhi. Kwa hiyo ndio mwongozo mfupi unaoambatana na nini na nia. Mata furidha saumu, kipengele kinachopata chini, wakati gani imefaradhishwa funga? Bi maana mtu anaweza kukuuliza swali, bwana mnafunga, kwani hii funga imefaradhishwa wakati gani? Maana kuna baadhi ya mambo hata kama unakuwa mjinga mjinga, lakini vitu viwili vitatu unakuwa navyo ndani ya kichwa. Mata furidha saumu, wakati gani imefaradhishwa funga? Jim, furidha saumu, imefaradhishwa funga fi Shaabana, katika mwezi wa Shaaban, katika mwezi wa Shaaban ambao tunaokamilisha leo, min sanati thania, katika mwaka wa pili, na sanati thania, katika mwaka wa pili, bimaana imefaradhishwa hii saumu ya Ramadhani katika mwezi wa Shaaban, mwaka wa pili lilhijra, tangu kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina, bimaana tangu kuhama kwa Mtume sallam kutoka Makka kuelekea Madina, bimaana hii saum imefaradhishwa kwa muda wa miaka miwili katika mwezi huu wa Shaaban. Kipengele kinachofuata sin, bima yathbutu dukhulu shahri Ramadhan, kwa kitu gani inathibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhan? Bimaana kitokee kitu gani au kithibiti kitu gani tunahesabu kuwa kwamba mwezi wa Ramadhan ushafanyaje, ushaingia. Bima yathbutu dukhulu shahri Ramadhan, kwa kitu gani inathibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhan? Jim, yathbutu dukhulu shahri Ramadhana bi ahadi thalathati umurin, inathibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhan kwa moja kati ya mambo matatu, bimaana kama zile kama yale mambo ambayo tulioeleza jana. Kwa hizo kwamba ukiwa na ujuzi nazo, bimaana wewe unakuwa utataniki, tofauti na wale watu wengine wanaotatanika. Sasa huku wanasema hivi, huku wanasema vile. Hii ndio raha ya kufanya jambo. Kwa nini? Kwa ilmu, kwamba mtu akubabaishi kwamba unafanya jambo na uhakika nalo. Kwa hapa leo tutafahamu njia ambazo zinaingia kwazo mwezi wa Ramadhani, bimaana hata wewe siku ya siku ikifika unakutia kwamba ushafahamu, mtu akutatanisha. Yathbutu dukhuli shahri Ramadhan, inathibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhan bi ahadi thalathati umuri, pamoja kati ya mambo matatu, wahia nayo, bimaana ikitimia au ikitokea moja kati ya hayo tunahesabu kwamba mwezi wa Ramadhan umeingia. Nukta ya kwanza ni ru'yatu hilali Ramadhana, kuona mwezi wa Ramadhan kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, maana aliyoshuhudia miongoni mwenu mwezi afunge. Kwa hii ni njia ya kwanza ya kuingia mwezi wa Ramadhan, bimaana kuonekanika kwa nini kwa huo mwezi mwandamo wa Ramadhani. Kwa hiyo kadhalik, jana tumesikilizia tujaona, maana hili la kwanza limekosekana. Nukta ya pili, Ni ikmalu iddati Shaabana 30 yauma, kukamilisha idadi ya Shaabani 30, kukamilisha idadi ya siku za Shaaban 30. Bimaana jana 29 imepita, kwa leo tunakamilisha nini? 30. Kwa hiyo tunaona kwamba imedondoka katika hii nukta ya pili, miongoni mwa njia ambazo zinathubutu kwazo kuingia kwa mwezi wa Ramadhani, miongoni mwazo ni kukamilisha idadi ya Shaabani 30. Kwa tumeona kwa mwaka huu ndio imedondokea kipengele hichi. Kwa leo tunakamilisha 30 kwa baada al-maghrib, sawa mwezi tusiuone au tuuone au tusiuone, lakini ghadan, kesho insha Allah taala tunaingia rasmi katika nini? Katika funga ya mwezi wa Ramadhani. Huko unakutia kama jambo hapa unakuwa una elimu nalo unakutia upate shida. Jana unaona tunakamilisha 30. Kwa unafanya mambo kwa nini? Kwa ilmu. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwa hadith ya Ibn Umar Allah waridhie na baba yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake amesema, ash-shahru, mwezi mmoja, 29 lailatan, ni siku 29, maana makadirio ya mwezi. Fala tasumu, msifunge, basi msifunge hata tarauhu, mpaka muone huo mwezi. Bimaana katika hiyo 29 huo mwezi wa Shaaban, kutokea Shaaban kuingia Ramadhani. Kwa shahru, mwezi mmoja, 29 laila, ni usiku 29. Fala tasumu, usimsifunge, hata tarauhu, mpaka muone. Fa in ghumma alaikum, ikiwa patafunikwa juu yenu, kwamba imetokezea labda hali ya hewa sio nzuri, bimaana pamefunikwa ima mawingu au nini, kwamba mwezi haujaonekana kama ilivyokuwa hali ya hewa ya jana. Maana hali ya hewa ya jana ilikuwa si shwari, maana kuna mawingu na mawingu na kizuizi ambacho kimepelekea mwezi kutoonekana. Kwa hiyo fa in ghumma alaikum, ikiwa patafunikwa juu yenu, fa akmilu iddata Shaabana 30, kamilisheni idadi ya Shaabani 30. Kwa hiyo kama jana tujauona mwezi, kwa hiyo ndio maana leo tumeingia katika ufanyaje, katika kukamilisha Shaabani 30. Kwa hiyo kesho insha Allah as-sawmu, kufunga. Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo imepokea Imam al-Bukhari. Nukta ya mwisho ambayo inathibiti kwayo kuingia kwa mwezi wa Ramadhan ni shahadatu rajulin wahidin adlin mukallafin ala ru'yatihi, ni ushahidi wa mtu mmoja. Shahadatu rajulin wahidin, ushahidi wa mtu mmoja, adlin, muadilifu, ushahidi wa mtu mmoja muadilifu, mukallafin, aliyekalifishwa. So mukallaf bimaana aliyekalifishwa na sheria, bimaana amefikia ule umri ambao wa kukalifishwa na sheria, bimaana sheria inamzingatia kwamba huyu ashaingia katika kukalifishwa na sheria, bimaana kama alikuwa aandikiwi thawabu hapa sasa ndio itafikia kuandikiwa. Kadhalika kama alikuwa aandikiwi dhambi hapa ndio itakuwa umri wa kufanyaje, kuandikiwa. Kwa hapa tunahesabu kwamba mtu ashaingia katika umri wa kukalifishwa na nini, na sheria, kwamba ushahidi wa mtu mmoja mwadilifu aliyekalifishwa ala ru'yatihi, juu ya kuuona huo mwezi, bimaana ametoa habari na inajulikanika kwamba huyu ni mwadilifu, ni mukallaf, ametoa ushahidi kwamba mwezi amefanyaje, ameuona. Kwa ushahidi huo wa mwezi utazingatiwa, sababu tukio hili lilitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lihadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwa hadithi Ibn Abbas Allah amridhie yeye na baba yake, anna a'rabiyan jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqal, hakika ya bedui. Bedui ni watu wa shamba hawa, maana Mtume sallam alikuwa yupo mjini, kwa hawa mabedui walikuwa wanatoka mashambani huko. Kwa hakika ya bedui alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala, amesema inni raaitu alhilal, hakika mimi nimeuona mwezi mwandamo. Maana huyu bedui ametoka alipotoka huko mashambani, amekuja kumwambia Mtume sallam kwamba mimi mwezi nimeuona huko nilipotoka, nimeuona mwezi. Faqala, Mtume sallam akasema kumuuliza huyu bedui, atashhadu an la ilaha illa Allah, hivi je unashuhudilia kuwa kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Jambo hilo unashuhudilia? Qala naam, huyu bedui amesema ndiyo, nashuhudia hivyo. Qala, Mtume amesema tena, atashhadu anna Muhammadan rasulullah, hivi je unashuhudilia kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Allah? Unashuhudilia hilo? Qala naam, huyu bedui akasema ndiyo, nashuhudilia hilo. Qal, Mtume sallam akasema, faadhin fi nnasi ya Bilal an yasumu ghadan, idhinisha kwa watu wewe Bilal wafunge kesho, bimaana wape taarifa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kijalia kesho kufunga.
Faadhin fi nnasi ya Bilal, idhinisha kwa watu ewe Bilal, an yasumu ghadan, wafunge kesho. Rawahu ashabu sunan. Kwa hiyo hizi ndio njia ambazo zinathibiti kwanza kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Na hadithi nyingine hapa muallif hajaileta kwamba kama alivyosimulia Ibn Umar kwamba walioneshana mwezi watu mwezi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba walikuwa hawajauona, walikuwa wanaoneshana mwezi umeuona, mwezi umeuona. Ibn Umar yeye alikuwa mwezi ameuona, amemwambia Mtume sallam kwamba mimi mwezi nimefanyaje, mwezi nimeuona. Kwa hiyo Mtume sallam ikawa amefanyaje, amewaamrisha watu kufunga. Kwa hiyo hii ni dalili ya mwisho inatujulisha kwamba hata kama tutapata taarifa sehemu fulani kuwa mwezi umeandama, umeonekana, tutakuwa ni wenye kufanyaje, wenye kuingia katika hiyo funga. Kwa hizo ndio njia tatu ambazo anazielezea ulama kwa mujibu wa dalili zinathibiti kwanza kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Kwa insha Allah taala leo tutaishia hapa. Huu ni utangulizi. Kwa tumefahamu maana ya saum lughatan wa istilaha. Kwa hiyo hata leo mtu akikuuliza nini maana ya funga, unaweza kumuelezea, unamuelezea kwenye lugha kabisa, wakati gani imefaradhishwa funga. Kadhalika tumefahamu njia ambazo zinathibiti kwanza kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Huo ni utangulizi. Allah subhanahu wa ta'ala akiwafikisha, kesho tutakuja kuanza darsul awwal, darsa ya kwanza ambayo inazungumzia fadhailu saumi, fadhila za funga. Bimaana inabidi tuzifahamu fadhila za funga ili tuzipopie kuziendea. Kwa Allah akiwafikisha, kesho darsa ya kwanza nambari 1 itakuwa ni mlango huo wa fadhila za funga. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.